J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.
Shetani wa Yanga.
Naam.
Vipi? Jina lako bado umelikataa au tunaendelea na jina lako?
Hilo jina bana mliache Zakaria Yanga. Leo kuna mwanaume yuko Tanzania, kuna mwanaume yuko hapa Chamazi. Timu kubwa ambayo ni kubwa sana Afrika, ambayo ni Da Young Africa. Na kuna katimu kadogo kadogo tu kanaitwa Mashujaa. Sasa wewe ndugu mwandishi wa habari, mchezaji mmoja wa Yanga anakula chakula kwa siku 150,000, anafanywa masaji, ana madaktari. Hela tunaweka kwa mchezaji kwa siku 600,000, mtu mmoja anatumia 600,000. Alafu Mashujaa wanakula miogo barabarani, wanakula magimbi, hawana hata hela. Mchezaji mmoja hawezi kutumia hata 10,000. Alafu leo waje wakanyage hapa Chamazi wapone. Unajua kuna vitu vingine tuangalie. Mashujaa leo wanafungwa goli 2. Yaani hiyo ni lazima. Watake wasitake, kwa kuwa kiwango changu mimi kikubwa, wao ni kidogo.
Goli 2 nane na nane wanaingia kambani.
Ile striker mpya namba 9 iliyokuja refu dude moja kubwa linapiga kamba. Alafu goli la pili Pacome anaweka, biashara imeisha. Sitaki kuwafunga mengi.
Kwani leo shetani wa Yanga nani na nani wanaingia kwenye kikosi ambacho wewe unaona kwa maoni yako, yani leo hawa watu wanaanza kwenda kuwaua Mashujaa?
Mashujaa kama Shujaa, kuna Aucho.
Tuanze na golikipa.
Goalkeeper sijampata jina. Anyway, unajua unaponiambia kikosi mimi unanichanganya. Masuala ya kikosi mimi sipendagi kusema kwa kuwa mimi waga na majina majina, ila mimi naongelea kikosi cha Yanga kimekamilika. Kiko vizuri. Leo lazima tumbomoe goli ngapi? 2.
Lakini nani na nani unaona hawakosi kabisa muda.
Mimi nakwambia hivi, kuna ile maspreka ile Pacome. Unajua Pacome akienda saruni, hela anazoziacha saruni kwa siku moja ni sana mshahara wote wa Benchika. Sasa nakuambia Pacome anaweka kitu. Ndugu mwandishi wa habari, injinia huyu injinia, unajua kuna mtu, kila mtu duniani kaletwa kwa kipaji chake. Kuna wakina Diamond wanaimba, kila mtu ana kipaji chake, lakini injinia yeye kaletwa kwa ajili ya mpira. Wewe angalia, injinia kaokoa roho za watu. Unajua injinia katuokoa sisi. Injinia katuokoa, katuweka mjini, watu tunanenepa. Injinia kuitengeneza Yanga kaokoa roho za watu. Sasa hivi Yanga inafunga, inafunga, inafanya vizuri, mapasi, mapasi. Yaani mpaka sasa hivi tunaona tumeokoka sasa hivi, roho zetu ni safi. Sasa hapa tunataka nini wana Yanga? Zaidi ya kusema sasa hivi kikosi cha Yanga ni kikubwa. Timu za Tanzania zote ambazo ziko kwenye ligi zimejipanga kwamba ukienda kumshambulia Yanga utafungwa. Kwa hiyo kila timu mpaka Simba zinasema ili Yanga tumkomoe, twende kwa ajili ya kusuruhu. Tulimwangalia Dodoma Jiji. Alicheza mpira marahisi wa kulala kidogo na kusimama, ndio hiyo. Tukiangalia Kagera kafanikiwa kupata pacha. Lakini wanajisumbua bure. Yanga ni timu, Yanga ni jiwe. Timu zote zobaki zote ni yai. Kati ya yai na jiwe kinamgonga mwenzake akapasuka ni nani? Sijiwe. Sasa nataka niwaambieni Yanga hata suruhu. Simba wewe unaingia kwa Yanga kwa ajili ya kusuruhu, lakini Yanga atakubomoa. Atakubomoa zingine 6 7 mpaka utafungwa. Timu zote ambazo ziko Tanzania suruhu haipo. Kwanza sasa hivi suruhu na Yanga hakuna. Njooni wekeni wachezaji 90, mimi naweka wachezaji 7 tu. Nafunga. Injinia kai kileleni, yani injinia kai jukwaani au kai kwenye video na kula jojo, kikosi chake kimfunga injinia haipo.
Wewe shetani wa Yanga huwa unatoa promise, ahadi mbalimbali. Lakini tunaona ahadi zako unazotoa ni za hatari sana. Mara ya mwisho ulisema Simba atafungwa na kama asipofungwa wewe wakufanya kama nani? Ilikuwa unasema wakunyonge kama Saddam Hussein. Simba alishinda mechi.
Hiyo habari naiongelea. Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, Unajua kuna maskini kila siku anapata 5,000 5,000, kila siku maisha yake ni 5,000 5,000. Lakini utake usitake kuna siku atapata bahati tu, atapata 50,000 kwa siku hii. Simba ni mbovu, lakini juzi ilipata bahati ya kumpiga mtu goli ngapi? 4. Hiyo ilikuwa kama bahati. Mimi nilitoa ahadi, niliona kwamba Simba atafungwa, lakini hiyo ahadi sijaitekeleza. Ila ndugu waandishi wa habari, naongea ukweli, sitajinyonga. Ila nilikuwa naomba mashabiki wa Simba mtaponiona mnipige makofi sita sita, kila mshabiki wa Simba wawe kama 30 ili nitimize ahadi, ili wasinyinyonge, kwa kuwa kidogo ugali na upenda. Natoa ahadi kwamba kila mshabiki wa Simba ataponiona anipige kofi moja moja ili ahadi ya Saddam Hussein ifanyeje? Itimie.
Kitu gani kinakupelekea wewe kutoa ahadi za hatari sana kama hizo, wakati unajua soka linabeba hisia za watu ambao, yani hisia kubwa sana kwa watu, wanaweza kufanya kitu kibaya?
Ukishajua gari inaingia watu 30, utaongeza na 10 wa kusimama. Kwa hiyo watu wakishakuwa 43 unatoa ahadi kwamba daladala itakuja moja lazima watu wajae. So naona mimi nakuwa nishaona, lakini anyway ikubatika. Kesho Simba na kibarua na Azam. Jameni, jameni, mipira itaua watu. Hivi unajua Simba leo kesho anafungwa goli moja kipindi cha pili. Mna habari hiyo? Simba anafungwa goli moja kipindi cha pili. Mnao beti, naomba mnisikilize. Kama una beti muue Simba, Simba anafungwa goli moja. Usipofanikiwa weke milioni laki, njooni nikupe lako. Nisipokuwa nayo naomba wachukue spoko, wachukue nini, takataka zote wanitoboe toboe. Naweka hadi William shabiki kindakindaki wa Yanga wa Simba. Kesho unafungwa goli moja kipindi cha pili. Azam anakubutua pale Mwanza. Washabiki wa Simba kesho msipofungwa, kesho mkimfunga Azam msipofungwa, naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba popote wataponiona, unamjua Osama bin Laden anachomfanya Saddam Hussein? Naomba wanifanye kama Osama, wanitoboe macho, wanitupe baharini. Na serikali ikiona wanifanya hivyo napiga kelele, isiingilie. Kesho kama Simba fungwi, kesho kama Simba fungwi pale cha nani Mwanza, anapigwa goli hili moja kipindi cha pili. Nimemaliza mimi ndugu mwandishi wa habari.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.